Haya, kuna wale vijana ambao wanajiita Gen Z. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza, alhamdulillah, nashukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa chochote amenifanyia. Alhamdulillah, alhamdulillah. Kwa wale ambayo zote wanaongea vibaya juu ya huu mzee ama Gen Z ambao wameenda maandamano only one month wanatukana huu mzee maneno kubwa kubwa, maneno ndogo ndogo. No problem. Mzee amecheza game yake bila yeye anajua. Je, unajua anataka AU, lazima acheze game yake. Nyinyi mnasema mzee ni msaliti, mzee amesalimia Uhuru, mzee amesalimia nani? Hata mzee mwenyewe alisema. Nyinyi wenyewe ndio hakumsikiza wakati hii election imeisha. Wakati nyinyi ulimuuliza Kasarani, the meeting, the rally ya mwisho ya meeting ya Kasarani, mzee alisema alisalimia Moi, anajua. Nyinyi una repeat tu vitu alisema. Alisalimia Moi kwa sababu anapenda Kenya. Au kwa sababu anapenda pesa. Wacha tuseme bila unataka. Alisalimia Moi kwa sababu anapenda pesa, bila nyinyi unataka tuseme. Alisalimia Kibaki kwa sababu anapenda pesa, bila nyinyi mnasema. Lakini yeye alisema alisalimia hawa kwa sababu anapenda Kenya. Alisalimia Uhuru kwa sababu anapenda pesa, bila nyinyi mnasema. Alisalimia hawa kwa sababu anapenda Kenya. Alisema ashinde au ashindwe, atasalimiana bado. Na amesalimia Ruto bila nyinyi mnasema anapenda pesa, lakini yeye alimsalimia kwa sababu anapenda Kenya. So hizi vitu nyote nyinyi mmesema, alishasema kitambo. Huyu mzee anacheza game zake na game zake inaeleweka. Wewe kama muelewi, kaa kando. Wewe kama hukumpigia kura, kaa kando. Wewe kama ulimpigia kura na unasikia vibaya, meza wembe. Sisi wenyewe hatumezi wembe. Kwa sababu gani? Siasa hatujaweka kwa roho. Tunajua vitu tunafanya, siasa hatujaweka kwa roho. Nyinyi ambayo una blame huyu mzee. Every blame, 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 blame mzee. Na nyinyi ni leaderless. Mbona una blame mtu ambao ako na leader, ako na chama, ako na watu wake? Nyinyi si ni leaderless? Haya, sasa sikia mzee. Sikiza mzee, usiseme mimi nasema vitu zangu. Sikiza mzee, rally yake ya mwisho ya Kasarani, bila alisema na bila nyinyi unamweka. Wacheni ufala, wacheni utoto, wacheni umama, wacheni ubaba, wacheni ulevi, wacheni chang'aa, wacheni busaa, wacheni pombe, kwani Waislamu kwa na akili? Sikizeni bila alisema mzee. Sikizeni bila alisema.
In Canaan, we must embrace reconciliation. We cannot get to Canaan a divided nation that is half bitter and half happy. In my government, there will be no revenge. I pledge to be the president of all. I have made this decision because I did not choose my liberation cause. The liberation cause chose me. And when I was tempted to run away from it, the cause always found me. This is why I always found a place in my heart to reconcile. I shook the hand of Mzee Daniel Toroitich arap Moi in March 2002, of President Mwai Kibaki in February 2008, and of my brother President Uhuru Kenyatta in March 9, 2018. And at this stage, I want to pay tribute to President Uhuru Muigai Kenyatta for showing statesmanship and embracing dialogue and agreeing to work together for the betterment of our country. I want to assure Kenyans that we will continue with this handshake doctrine, the doctrine of unclenching the fist for the sake of Kenya. I will shake the hand of my rivals and pay the political price if I have to. I will shake their hand if I win, and I will shake their hand if I don't. And I will do it because I love Kenya more than I love Raila Amolo Odinga.
Umesikia? Si umesikia na masikio yako? Umesikia? So wacheni kutukana huyu mzee. Umesikia? Si umesikia? Umesikia bila amesema?
Umesikia bila amesema. So nyinyi tuletee vitu hapa. I wonder how leaderless group blame Baba for enjoying President Ruto. He is not your leader. Pelekeni ujinga yenyu huko kwa leaderless. Ati Baba betrayed us. As who? As who? Tell us. As who? As who? Si hatuwatambui. Simple like that.